Bwana Elianza, labda ni natamani kufahamu nyinyi baada ya kuanzisha taasisi bila shaka mmeshafanya kazi na vijana au watu wengi tu hivi sasa.
Ndio.
Unaona chanzo kikubwa hasa cha vijana kuingia kwenye matumizi haya ya dawa za kulevya, na unaweza ukatumia pia hata experience yako kwa kuwa pia uliwahi kutumia, ni nini hasa?
Chanzo kikubwa cha vijana wengi kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya, mimi nadhani kikubwa ni awareness. Jamii yetu kubwa haina uelewa, haijapewa elimu juu ya dawa za kulevya ni nini. Ndio maana wengi unakuta vijana wengi wanaingia katika matumizi ya dawa za kulevya pasipokuwa kujua kwamba hichi kitu unachokitumia kitakuja kuwa na utegemezi, yani baadaye kitakuja kuwa na addiction. Kwa mfano, mimi niliingia katika uvutaji wa bangi, mshikaji wangu mmoja aliniambia, "Oya mwanangu, unamwona yule mshikaji anachana kinyama hesabu. Ukigonga bangi, yule jamaa anavuta bangi.
Yaani anafanya vizuri kwenye somo la hisabati,
Ukivuta bangi tu
Mko shule hiyo.
hesabu.
tukiwa shule form 2. Jamaa yule anavuta bangi. Kwa hiyo na wewe ukivuta tu mwanangu unakuwa good." Basi nikaingia katika uvutaji. Uvutaji baadaye ikawa ni nini? Ni addiction. Lakini ungekuta ile form 2 tayari nimeshapata elimu juu ya athari za dawa za kulevya kwamba ukivuta bangi inaweza kukuletea impact hii na hii na hii na hii. Singeweza kuingia, au hata ningeingia katika maamuzi ambayo mimi nimeamua kufanya kwamba navuta lakini najua impact ni ipi.
Ninajua madhara.
Kwa hiyo jamii yetu kubwa haina awareness. Ndio maana mimi kilio changu kwa serikali kwamba haya masomo juu ya athari za dawa za kulevya yanatakiwa aanze kutolewa kuanzia level za primary. Kwa sababu ukiangalia watu wengi tumeharibika kuanzia form 2, form 3, form 4. Hapo ile foolish age ambao wengi tungekuwa tuna awareness tusingeweza kuingia katika matumizi. Kwa hiyo cha msingi ni awareness, afu ndo anafuatia hayo mengine makundi manini, lakini cha msingi cha kwanza kabisa ni elimu.
Elimu.
Ndio maana sisi tumefocus kutoa elimu mashuleni.
Kwa nini sasa hivi?
Ulifanikiwa kumaliza shule? Nataka kujua hiyo kwanza.
Mimi nilifanikiwa kumaliza shule. Bahati nzuri mimi nimetokea familia ile ya Kisabato. Kwa hiyo walipambana na mimi, yani ile kwa mbinde.
Waligundua.
Waligundua.
Okay.
Waligundua na mama ni mwalimu, sawa. Kwa hiyo si unajua watoto wa walimu tunavyokuwa. Kwa hiyo tumepambana. Mimi nilifanikiwa, nilipata degree ya uchumi na maendeleo ya jamii Sokoine. Lakini ilikuwa sio kazi rahisi.
Na hapo pia kama ambavyo umesema kuna vijana wengi wanaanza matumizi ya dawa mbalimbali za kulevya wakiwa shule, na wakati mwingine wazazi wanaweza wasijue, na hata watu wa pembeni ambao wanakuwa wanagundua kwamba kuna kijana fulani tunamkuta kwenye magenge fulani, akienda kumwambia mzazi anamwambia mwanangu hana hizo tabia, hajawahi. Kwa hiyo mwisho wa siku mzazi anakuja kushtuka, mtoto ameshapata madhara makubwa sana, na inakuwa kazi kumsaidia kwa haraka. Unadhani hii ya wazazi kugundua ama kutokugundua inasababishwa na nini?
Wazazi kugundua au kutokugundua kuna mambo mawili inategemea. Unakuta wazazi wengi wako busy. Sawa? Wazazi wako wengi busy na kazi, kwa hiyo wanakosa muda wa kukaa na watoto wao. Sawa? Na pia kitu kingine ambacho kinasababisha mzazi kutokugundua ni sisi wenyewe. Mtu akishaingia katika matumizi ya dawa za kulevya na anajua kabisa mzazi wake anapingana na hicho kitu, yeye mwenyewe anajaribu ku keep distance na mzazi wake. Anajua kabisa mzazi muda huu ndio yuko nyumbani. Tunaweza nikafika pale tukashia mawili matatu. Yeye mwenyewe automatically anapanga ratiba ambazo anajua mzee akitoka yeye ndo atarudi nyumbani. Mzee akiwa nyumbani yeye hakai nyumbani. Tayari kashaingia kwenye madawa. Kwa hiyo anajua sasa nikikaa na mzee dakika 2 3 mzee anaweza akafanyaje? Akashtukia labda harufu au nini, akaanza kuniuliza maswali mengi. Na mtu akishaingia katika utumiaji wa dawa za kulevya apendage hayo mambo. Hataki kabisa yani kuwekea mazingira ya kupata complain. Yeye anajiona yuko perfect kila kitu. Kwa hiyo changamoto kubwa pia ni ubize. Wazazi pia wengi wako bize, na pia wazazi wengi wanachukulia kama mtu akishaingia kwenye madawa ya kulevya huyu ni mtu wa kutenga katika jamii. Kitu ambacho sipo, kwamba madawa ya kulevya ni addiction, ni addiction ambazo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kama unavyopata malaria.
Okay.
Umeelewa? Kama wewe unavyopata ugonjwa mwingine na jamii ikutengi. Kwa hiyo jamii ikipata uelewa pia kwamba mtu ameingia kwenye dawa za kulevya, ikikaa naye karibu inaweza ikamsaidia yule mtu akatoka katika matumizi hayo na akaweza karecover.
Na tuzungumze na kaka hapo.
Ramadhani.
Mmezungumza kwamba taasisi yenu imeanzishwa na vijana ambao Walikuwa ni watumiaji pia
Yeah.
Ndio.
wa dawa za kulevya. Kwa mtu anayetazama hapa anaweza kusema, kwa sababu kuna hiyo dhana kwamba mtu akishakuwa ameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya hawezi
Ndio.
Ni ngumu kutoka.
kuacha.
Ndio.
Yaani anaweza kaacha akarudia, kaacha akarudia. Hebu tuambie ni rahisi ama ngumu kiasi gani mpaka mtu umeamua anaacha kabisa mpaka anafikia hatua ya kufungua taasisi kama hivi?
Ndio. Napenda kushukuru na kufurahi kwa swali ulioniuliza, kwa maana changamoto kubwa ambazo tunazokutana nazo kwa mtu ambaye anayetumia dawa za kulevya. Yaani kwanza ni mchakato mkubwa sana kutoka kwenye addiction kuja kwenye recovery. Kwa maana unapotoka kwenye utumiaji, asilimia kubwa tunakuja kukutana na vitu vingi, maanake familia asilimia kubwa, mtu unapokuwa mteja tunakosa support. Mimi mwenyewe nilikuwa mteja muda mrefu na pia nimepata recover kutokea Itega Multi Clinic, na pia kwamba support tunahitaji kwenye familia, kwa maana kama familia au ndugu yote wa karibu ambaye ana uwezo wa kumsaidia mlengwa, kwamba natoka nyumbani sasa nakwenda Itega, au natoka nyumbani naenda kumwangalia mtu yuko sober house. Unapokwenda kama mgonjwa vile yuko hospitali, kwamba kaja fulani ingawa sio ndugu yangu, lakini anapata faraja ile kwamba kaja kuniona mtu fulani. Lakini then kwamba naanza matibabu mpaka namaliza matibabu, kuna mtu mwingine ana ile dhana kwamba ninapomaliza tiba labda ndugu ataniangalia kwa jicho la pili. Kwamba nikimaliza matibabu nilikuwa naambiwa nitanunuliwa pikipiki, nilikuwa naambiwa nitafunguliwa kitu fulani, nitapewa mtaji fulani. Inafikia wakati unamaliza matibabu alafu hakuna chochote.
Hakuna.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachoweza kusema vijana wenzangu, yani tuangalie kitu kimoja ambacho kipo kama kipo. Kwa maana unapotoka kwenye tiba au unapoanza matibabu, inatakiwa uwe na utayari wewe mwenyewe binafsi, yani kutoka moyoni, kwamba mimi nimeshatumia dawa za kulevya baada ya muda fulani na nimeshajua madhara ya dawa za kulevya ni nini. Kwa hiyo naona ni vema nitoke ili niweze kufanya shughuli nyingine za kijamii. Yeah.
Kwako binafsi ilikuchukua muda gani?
Tokea mwaka 1996 mpaka 2019 ndo nakuja kuanza matibabu ndani ya Itega Multi Clinic. Kwa hiyo na takriban miaka
Yaani ulitumia kuanzia mwaka 1996.
96 mpaka 2019
2019 ndo kaanza matibabu.
ndo nikaanza matibabu.
2019 mpaka mwaka huu ni muda mfupi hapo. Hebu tuambie imewezekanaje?
Imewezekanaje? Kwa sababu ninachokwambia, ukishakuwa na utayari wa jambo, kwa maana kama kazi zetu sisi, mtu anatoka outreach, yani watendaji wa kazi za nje ndani ya asasi ndio ambao wanatoka mtaani kwenda kutafuta client, hao walengwa waathirika wa dawa za kulevya. Anapokuja mtaani, anatakiwa mwelimishaji mwenyewe pia anatakiwa awe ana uelewa mzuri wa kumwelimisha mtu mpaka aelewe ni nini tatizo. Mwingine anatoka outreach sawa, atakupa uelewa kidogo brush brush, lakini ule uelewa wa ndani zaidi, nini madhara ya dawa za kulevya, mtu mwingine hajui, anavuta tu kwamba imradi atumie tu. Lakini then kwamba ninapotoka outreach kwenda kumpa elimu mtu, mimi nahitaji kuwa kwanza mkarimu na upendo kwa kila mtu. Mteja hahitaji ile yani bugudha the ways kuwa na yani njia za hivi hapendi. Umeona, kama unamwambia iko hivi iko hivi, basi kuwa straight. Kwa ndivyo hivyo, ninapotoka outreach kumpa elimu na elimu ameipata ya kutosha, nampeleka taasisi kwenda kumpa elimu tosha juu ya matumizi ya methadone sasa, kwa sababu pale mtaani nitakuwa nimempa elimu ya madhara ya dawa za kulevya na jinsi mazingira gani hatarishi ambayo yeye anaweza akatoka ili aweze kwenda kupata matibabu. Kwa ninapomtoa mtaani, nitampeleka kwenye taasisi, nitampa uelewa wa taratibu na sheria na tiba ya methadone ikoje. Atakapokuwa active, nitampeleka clinic, ataanza tiba moja kwa moja. Kwa hiyo unapokuwa kwenye tiba sasa, inatakiwa we mwenyewe binafsi kama kweli una utayari wa kutoka kwenye matibabu, kwenye madawa, unaingia kwenye matibabu. Kwa hiyo kuwa na uelewa na yale uliofundishwa kwenye taasisi. Ukiwa unauelewa na yale uliofundishwa kwenye taasisi, basi na imani utamaliza tiba yako salama na Mwenyezi Mungu atajalia. Ukiendelea hivyo hivyo kudumisha recovery yako, unaweza ukakaa vizuri.
Dodoma TV tunasema asante.